Kuna hii hapa story ambayo inaenda viral kwa sasa, na hii ni kutokea mkoani Njombe. Mahakama ya wilaya ya Ludewa mkoani Njombe imemhukumu kifungo cha miaka 30 jela kijana aliyefahamika kwa jina la Boniface Mtweve mwenye umri wa miaka 28, ambapo ni mkazi wa kata ya Lugarawa kwa kosa la kumlawiti mke wake ambaye ana umri wa miaka 27 na jina lake limehifadhiwa. Mwendesha mashtaka Asifiwe Asajile mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Isaac Anyengo alielezwa kuwa mwanamke huyo alienda kwenye harusi na kuchelewa kurudi nyumbani kwake, ambapo aliporejea majira ya usiku alimkuta mumewe nje akimsubiri huku akiwa amekasirika. Amesema kuwa mtuhumiwa huyo alimwamuru mkewe kuingia ndani na alipoingia akaanza kumfokea kuwa ametoka kwa wanaume na hakuwa kwenye harusi hiyo, hivyo anataka muoneshe kuwa yeye ndiye mwanaume ndani ya nyumba, ambapo akachukua mafuta ya kumfanyia kitendo hicho, kitu ambacho ni kinyume cha sheria kifungu namba 154 kifungu cha kwanza cha kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022. Ameongeza kuwa kulipokucha mkewe alitoa taarifa kituo cha polisi na kisha mtuhumiwa alikamatwa na kufikishwa mahakamani ambapo alikana shtaka hilo, lakini baada ya kufanyika uchunguzi na kutolewa ushahidi wa pande zote mbili, mtuhumiwa alikutwa na hatia na katika utetezi wake aliiomba mahakama impunguzie adhabu kwani ana watoto wadogo ambao wanamtegemea. Kutokana na utetezi huo, hakimu huyo aliyapokea maombolezo yake kisha kumhukumu kifungo hicho cha miaka 30, huku mwendesha mashtaka huyo Asifiwe Asajile akisema adhabu hiyo iwe fundisho kwa wale wote wenye tabia hizo, kwani kitendo hicho ni cha kikatili na udhalilishaji. Hiyo ni historia ambayo inaenda viral, ambapo kijana bwana huyu amepigwa jela miaka 30 kwa kumlawiti mkewe. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.